Kwa jina naitwa Adam Idi, Mwalimu Idi, ni mwenyekiti wa BMU mtaa wa Ununio.
Kikubwa tunahitaji kujua changamoto na aina za uvuvi ambazo wewe unahitaji kutuelezea. Unaweza kutuelezea kwa ujumla tu?
Sawa. Nikianza kama tulipo hapa katika hichi chombo, hawa huwa wanashughulika na madema.
Yeah. Madema.
Madema Madema kama yamefanana na mfano kama mfano kapu, lakini na matobo matobo hivi au tundu.
Madema.
Ushawahi kufuga ndege?
Yeah.
Ndege ushawahi kufuga?
Yeah.
Kuna matundu yale ambayo wanatengeneza afu ndege anamweka mle ndani.
Yeah.
Sasa kuna wale sasa ndio wanakuwa wanatengeneza yale madema kisha samaki wanakuja
Wanaingia. Kwa maana yake kwamba Samaki ni kama mitego ya samaki, kwamba samaki anaingia lakini anashindwa kutoka.
kama ni mitego. Mitego ya samaki Anashindwa kutoka.
Okay, ni changamoto gani ambazo mnazipata katika bahari hii? Kwamba na kama ukiangalia siku hizi mazingira ya hali ya hewa yamebadilika. Kuna mawimbi, kuna mvua zinanyesha, kuna mambo kibao ambayo kwa mvuvi ni hatari. Ni changamoto zipi ambazo unaweza kutuelezea?
Ni kweli changamoto zipo, kwa sababu kuna mtu anaweza kaenda baharini, kwa sababu sisi huku kusema kweli, wewe hali ya hewa huwezi kuijua mpaka ufike baharini au uko huko. Umeelewa? Sasa kitu kinachokukuta huko, kwa sababu si mipango yako wewe, mipango ya Mungu ndio hivyo tena. Unaweza kukuta upepo mkali, labda mvua, labda mwenyewe, labda hata mwingine umepotea step, umebiduka, umezama.
Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri vipi wavuvi?
Yana asili mambo mengi. Saa mwingine unajua bahari usione juu, hata chini inatembea.
Sauti sauti.
Kuna maji yanaenda chini. Kwa hiyo wale samaki sometimes wanasukumwa na maji, wanaburuzwa. Hawana msimamo maalum wa kusema watulie sehemu. Kwa hiyo yale maji ya chini yanakuwa yanavuta na mshtuko wa bahari na mawimbi, upepo nini, wanasukuma.
Kwa maana yake unataka kusema kwamba kuna kipindi samaki wanakuwa hawapatikani kwa sababu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwamba samaki wanakuwa wameondoka na maji.
Samaki baharini wanakuwa wanaondoka, lakini baharini wanakuwa haweshi, isipokuwa kuna sehemu wanakuwa wanahama.
Wanahamia sehemu.
Wanahama, wanabezi sehemu nyingine. Unajua tena samaki, unajua wale ni viumbe. Unakuja kushtukia hapo leo hapo Ununio hamna, kusikia kwa Unguja.
Sasa ni jitihada gani ambazo mnazifanya ili kuweza kukidhi mahitaji ya kimaisha inapotokea tatizo kama hili la samaki kuwa hawapatikani au wanapatikana au wapo sehemu nyingine huku hawapo?
Kwa enzi zetu za zamani tukishaona mambo kama hayo hapo, huwa tunafanya tambiko fulani hivi, Mila zile.
Mila.
Tunaweza tukachinja mbuzi, tukaingia misikitini, tukachukua na vifaa nini.
Sauti, sauti, sauti.
Tunaweza tukachinja mbuzi zamani, lakini sasa hivi naona mambo yashakuwa hakuna.
Sasa hapo kwenye zamani, ina maana unataka kuniambie samaki kwenda kuna uhusiano wowote ule na masuala ya kimila, ya tamaduni za mila?
Hizo ni itikadi zetu sisi wenyewe tu.
Kwamba ni itikadi tu kwamba nahisi kwamba imani inawaambia kwamba okay, inawezekana mzimu unataka.
Imani yetu. Ni imani labda natuambia, nataka kitu fulani.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya zamani wakati ulikuwa unavua? Kwanza umeanza kuvua katika bahari hii mwaka gani?
Mimi nimevua mwaka mingi sana.
Ni kama miaka mingapi hivi toka umeanza kuvua?
Mpaka kukaa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi 2022.
Nafika 15.
Miaka 15. Una uzoefu gani wa hii bahari kutoka mwaka hiyo 2015 mpaka sasa hivi? Yaani nini, kuna mabadiliko gani?
Mabadiliko mengi kwa sababu samaki zamani sisi wakati tulikuwa tunavua sisi. Umepoona pale? Pale inaitwa Ras Kiomoni pale.
Pale kwenye ile nani?
Hii ni Ras Kiomoni inaitwa.
Okay.
Sasa sisi pale tukitoka pale, yani tukitoka wewe ukishatega pale huku wanakuona. Na samaki wenyewe yani watu wanakuona huku.
Wanani wanakuona?
Unaondoka hapa, unaenda pale unavua samaki wakubwa nguru, kingfish wakubwa tu, wanaitwa kanadi. Sasa hivi wale wote wamehama.
Ni sababu zipi ambazo zimefanya wamehama?
Mavuvi na mavuvi.
Wavuvi. Mavuvi.
Na matego yamezidi sasa hivi. Na majumba ya samaki yamevunjwa vunjwa.
Kwa maana yake kumbe
Ndio mabomu yale.
ya samaki. Hebu tuweke sawa, unapoongelea majumba ya samaki au mabomu ni kitu gani ambacho
Majumba ya samaki ambayo chini kuna mapango.
Chini ya bahari.
Chini ya bahari kuna mawe.
Okay.
Kuna mawe kabisa. Zile ndio nyumba zao samaki za kukaa. Sasa zile zishavunjwa vunjwa, samaki hawezi kukaa na hama.
Mmomonyoko wa fukwe umeathiri vipi kazi zenu za uvuvi? Unaathiri vipi kazi zenu za uvuvi?
Kweli maji yamezidi kina. Maji yamezidi kina, kimezidi cha maji. Na huo ndio mwanzo ambayo kwa maji yanafunuka.
Okay.
Na sisi wengine wanatuambia kwamba mabarafu kwa ukola huko yamezidi. Kwa hiyo yameyayuka kwa ajili ya joto. Kwa hiyo kina cha maji kimeongezeka. Ni Tofauti na zamani. Sasa hivi kina kimeongezeka kwa maji kwa sababu bahari inapanda kweli kwenda juu. Na isitoshe na vile vile na sisi wenyewe kuna vitu fulani tumechangia.
Okay.
Unajua humu ufukweni unakuwa kuna majani yale kama nyasi fulani hivi.
Yeah.
Sasa zile sisi kwa sababu sasa hivi watu wamekuwa kila mtu ana mambo yake ya kibiashara. Sasa wanang'oa. Sababu haya yana usuli mmoja kwamba wakati maji yanatoka yale yanakuwa yananyonya maji. Na akijaa yanakuwa yananyonya, sasa kunakuwa kama nyasi. Nyasi tunazijua.
Yeah, nyasi nazijua.
Sasa kuna nyasi zile ambazo ziko juu tutakuonesha tukiondoka hapa.
Au kuna kazi nyingine ambayo unaifanya tofauti na uvuvi?
Hapana, sisi shughuli zetu ni uvuvi.
Ni uvuvi tu. Hakuna kazi nyingine yoyote ambayo unaifanya?
Asilimia labda itokee kama ujenzi, kama kutokea mtu bwana tuzetu kubala, lakini mimi sina fani hiyo.
Ujenzi.
Mimi fani yangu toka nilipotokea ni uvuvi.
Okay. Sasa ni changamoto zipi, ni jitihada gani umezichukua ili kuweza kukabiliana na mabadiliko haya ili kuweza kukidhi hali yako ya kimaisha?
Ndio inabidi ujilazimishe tu. Kwa sababu hata ukikaa juu utafanya nini? Na hali imeshatokea. Inabidi uende baharini upate riziki urudi uje kula. Lakini sasa ukisikiliza tabia za nchi, wewe ukaa bwana ngoja tabia ya nchi tu sijui nini, mimi nikae juu utakula nini sasa? Inabidi uende. Na hakuna kazi ngumu, hakuna kazi, kila kazi ina ugumu wake, lakini kazi ya bahari imezidi mimi naona. Kwa sababu wewe unapotoka hapo kwenda baharini, hakuna miti, hamna mti, hamna kiokozi chochote, unaondoka na dude kama ile hapa na mwingine uko katikati huko. Kilichokutokea huko unajua wewe mwenyewe. Utafanyaje sasa? Ndio naambiwa ajali kazini. Kwa hiyo itatokea lolote lazima ushindane nalo.
Kwa maana yake ikitokea tatizo lolote ile, ina maana kushindana nalo, likikushinda ndio hivyo tayari unapoteza maisha.
Sasa uombe Mungu. Unapoteza maisha. Mungu ndiye anatusaidia. Kwa sababu ni tofauti.
Okay.
Mfano umepata accident huku juu, gari inaweza ikaja kukokoa kwa mara moja, utachukuliwa, utapakiwa na ambulance, utapelekwa hospitali.
Yeah.
Lakini sasa changamoto za huku ndio hiyo sasa. Time mwingine unaenda baharini mko wewe na watoto kama hivi tulivyo. Tumeondoka imetukuta ndio hiyo dharuba. Mkoa tatu. Bahari kwa kaangalia huko hakuna kitu, huko hakuna kitu. Inabidi tena muombe Mungu. Kazi ya bahari ni ngumu sana. Nataka moyo.
Kuna taasisi yoyote ambayo inajaribu kuwasapoti, taasisi ya kiserikali au isiyo ya kiserikali, aidha serikali yenyewe? Kuna miundombinu yoyote ambayo au vitu vyoyote ambavyo mshawahi kujaribu kufuatilia labda kuweza kuomba misaada, kuwawezesha
Wanakuja watafiti wetu.
watu wa?
Wanakuja watu watafiti. Wanakuja kama kuna mradi mmoja hapo nimesahau tu jina lake wa kupanda nyasi bahari. Walikuja hapa na bado wanaendelea vile vile. Sema hii misaada sababu bado misaada.
Bado kwa maana gani?
Yaani hata kama itakupa hiyo misaada kwa kwetu sisi huku kwa Ununio bado hatujapata. Yaani bado kabisa.
Okay, neno lako la mwisho Bwana Adamu kwa jamii inayokutazama lakini pia na wavuvi wenzio ambao wanakutazama wakati huu.
Tunaomba tu wavuvi wenzangu kwa sababu wana changamoto wavuvi kusema kweli. Kwa swala ya ushuru, utasikia wanasikitika. Mwana bwana ushuru na mwingi, alafu hatupati misaada yote. Tunachangia tu lakini sisi haturudishiwi. Umeona bwana? Analalamika sasa, unajua analalamika kama kiongozi inabidi uwasikilize wavuvi wako utafanya nini. Utaambia tu ushuru ni lazima kutoa. Kukata leseni ni lazima. Sasa lazima na wao wanakupa maswali. Sasa sisi tunakata leseni tunapata nini? Lazima wanajibu, wanaambia mnapata ndio hivyo, barabara zinajengwa, mahospitali. Sisi kama sisi, ambaye sasa kama sisi ndio kama sisi tu. Lakini usijichukulie jamii kama wewe ni wewe. Kuna jamii ya watu wengi. Hela yako unayotoa sio kama inatumika Ununio. Tanzania nzima inatumika hiyo. Kwa hiyo tayari nayo ishatoa fungu. Basi mtu anamueleza, anakusikiliza.